Hii Christmas nataka tukumbuke zile familia zenye moshi haitakuwa the same. Wakiakisha wazazi wakiakisha hiyo moto haitakuwa the same. Pan wakipika chapati haitakuwa the same. Nyama wakionja haitakuwa the same. Mzazi kama Mama Albert Ojwang, kwanza akiangalia TV aone mtu kama Lagat bado yuko, machozi tunatiririka akikumbuka mtoto yake aliendaga. Na kuna watoto wengi sana walienda this year, very many kids, akina Boniface, akina Bridget Njoki, and so many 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 people died this year. Si ati walikuwa wagonjwa. Unajua mzazi kwanza anasikia uchungu sana kupoteza mtoto wakati yenye si hata kuwa mgonjwa. And even last year we lost so many people, watoto wadogo, watoto wa university, people who had high hopes za familia zao, walikuwa wamebeba community hopes. Let us never forget them. Hata wakikula nyama wakule nini, hao wengine they see that they have money and power, si hatutaisahau. And justice, Article 48, access to justice. Siku moja watapata justice. Mnajionaga mko na power, mnajiona nyinyi hamwezi shikwa, mnaprotectiwa na marafiki wenu wenye wako powerful pia, but siku moja machozi melilisha watoto wa maskini, wazazi wametia bidii, wamechukua maloans, wameuza ng'ombe, mashamba ili watoto wasome, then nyinyi mnakuja kuona ati mwapige risasi ili kufurahisha wanasiasa. Ni sawa, ni sawa tu. Siku moja Mungu, mnajiona mko powerful ati mkatuambia ati mpaka wakatuambiaga ati mna you're going to step aside, kumbe ni leave mlikuwa mmeenda. Ni sawa tu, ni sawa tu. Mnajiona mko powerful, say inspector sijui general ama sijui nini, sawa tu. Hizo familia naziombea Mungu sana wapatie grace. Sorry so much, sorry that you lost your children defending this country and poleni sana. One day we shall ensure nyinyi ndio the true heroes. Watoto wenu siku moja tutawaward state commendation posthumously and God protect you, God guide us. Viva.